Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakati ambao mashabiki wa soka duniani kote wakiendelea kuburudika na burudani ya kombe la dunia, wakiendelea kufurahia ulimwengu wa football, lakini Tanzania pia bado tunaendelea kufurahia ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo siku ya jana kikosi cha Young Africans ambacho kilikuwa na watu 20 kiliondoka jijini Dar es Salaam kuelekea pale mkoani Singida kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao utacheza siku ya Jumanne dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa kwenye kikosi hicho ambacho kimeelekea pale Singida kwenda kucheza na Dodoma Jiji, Yanga wameondoka na wachezaji 20 ambao ni Abutwalib Mshery, Eric Johora, Shomari Kibwana, Juma Shaban, David Bryson, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Gael Bigilimana, Zawadi Mauya, Salum Abubakar, Faisal Salum, Dennis Nkane, Jesus Morocco, Dickson Ambundo, Clement Mzize, Fiston Mayele pamoja na Tuisila Kisinda the Speedman. Lakini kwenye msafara huo Yanga wanawakosa wachezaji wanne ambao ni Kiraka Yannick Bangala ambaye anaokosa mchezo huo kutokana na kutumikia adhabu ya kadi tatu za njano, huku striker Herit Makambo yeye akibaki Dar es Salaam kwa sababu ya majeraha ya kidole. Na nyota wengine ambao wanakosekana ambao wao sababu zao zinafanana ni pamoja na Farid Musa pamoja na Bernard Morrison ambao wao wataukosa mchezo huo kutokana na kusumbuliwa na matatizo ya kifamilia, hivyo kubaki jijini Dar es Salaam. Lakini sasa kwa swala zima ambalo limezua gumzo kwa watu wengi kuhusiana na Bernard Morrison, anasema je, ni kama amerudi kwenye ile tabia yake ya zamani au ameanza kusumbua tayari kwa sababu matatizo ya kifamilia? Ndio ile ile barua ambayo yaliandikwa kwenye kipindi Simba Sport Club wanamsimamisha au wanampa likizo mwishoni mwa msimu ulioisha kwamba watakuwa Bernard Morrison atakuwa nje ya kikosi kutokana na matatizo ya kifamilia, lakini baadaye mwenyewe akasema kuwa hana matatizo ya kifamilia. Lakini sasa leo Bernard Morrison ameonekana kwenye duka la GSM Mall akiwa kabisa anatembea, yuko fresh na ni kama amepata ubalozi wa GSM Mall. Sasa watu wanajiuliza, je, ni kweli Bernard Morrison ana matatizo ya kifamilia au ameanza tena yale manjegeka yake ambayo alikuwa akiyafanya hapo awali kipindi yupo Simba Sport Club? Na pengine watu wanakumbushia kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambapo tunaona Bernard Morrison alitolewa, lakini ni kama vile sura yake ilikunjamana, ni kama vile alikuwa anaongea na analalamika. Kuna muda mpaka Kibwana Shomari akaenda akamtuliza, ni kama akawa anamnongoneza kitu. Kwa hiyo inaonekana kama vile Bernard Morrison hakufurahishwa. Sasa watu wameanza connect dot, wanasema ni kama vile Bernard Morrison ameanza kutoa sasa makucha yake rasmi, ameanza kuonyesha uhalisia wake ule ambao watu wengi wanamfahamu kama Bernard Morrison, mtoto mtukutu, mtoto msumbufu. Sasa wengine wanaanza kuuliza, je, viongozi wa Yanga wameanza kuliona hili isije kuwa baadaye tena ikawa shida kama ilivyokuwa kwa Simba Sport Club. Sasa hiyo ni kwa swala zima la Bernard Morrison ambaye yeye watu wameanza kupata wasiwasi. Hii barua Yanga inasema kwamba, hii taarifa Yanga inasema kwamba atakosa mchezo kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, lakini anaonekana tu akitembea Dar es Salaam. Kwa hiyo wanajiuliza hayo matatizo ya kifamilia ni ya namna gani, isije ikawa kama vile yale mambo ya Simba Sport Club. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club wataondoka leo siku kuelekea pale Mbeya kwa ajili ya kucheza dhidi ya Mbeya City kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe Simba Sport Club wana michezo kama minne hivi mkononi ambao yote watacheza ugenini, na wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanapata alama 12, kwa sababu ikiwa watapoteza mchezo wote inaweza ikawa pia ni shida kubwa kwao, kwa sababu wao ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinautaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia imeshapoteza mchezo mmoja wa ligi kuu dhidi ya Azam FC ambapo unawafanya watani wao Young Africans kuwa na kipolo cha michezo miwili, na ikiwa kama watazinyakua pointi zote hizo basi watakuwa na tofauti ya pointi 5, kwa sababu Simba ameshacheza michezo mingi zaidi kuliko Young Africans. Hivyo Simba Sport Club wana kampeni ya nje ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanatafuta alama 12 za muhimu ambazo wao zitawasaidia kuweka kwenye nafasi nzuri ya kiushindani zaidi. Lakini pia kwenye michezo hiyo Simba wanakwenda kwa kujiamini, kwa sababu yule ambaye amekuwa ni kama injini kubwa kwenye kikosi cha Simba Sport Club, namzungumzia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, tayari amesharejea, na kwenye mchezo ulioisha dhidi ya Ruvu Shooting Clatous Chota Chama alitoa assist 3 ambazo zilimfanya John Raphael Bocco kufunga hat-trick na kurudi kwa kishindo zaidi kwenye swala zima la ufungaji, kwa sababu Bocco ni kama alikuwa amesahaulika hapa katikati. Sisi Choice Sport kazi yetu ni kusogezea zile habari zote ambazo zinajiri za kimichezo kila saa, kila dakika tunakusogezea hapa. Cha muhimu ni kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sports TV. Mimi naitwa Scope Boy, the Red Game Rusty Defender. Till next time, hapo hapo.
Car Light Solutions. Ndiyo, tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika, ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa.
Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.